Salamu.
Salama.
Naona umepatikana mbea wa kijiji. Umenyewe umekuwa mdogo na kijiji sasa hivi tutayasema ya kwako. Muone alivyokuwa, anaona hadi aibu.
Madunda! Madunda! Kaa hapa, Madunda. Kila siku unanifuata na kuniambia kuwa nafanya makosa, kumbe wewe unanizunguka, unanifanyia vitu vya kishenzi. Madunda, niambie, ni kitu gani kilikutuma ukatembea na dada yangu? Alafu Madunda, wewe ukadiriki kutoka na kijakazi kwa dada yangu. Madunda, bado ukaona haitoshi, ukatoka na binti wa himaya. Madunda, ni lazima utawajibika katika haya, na sio mizimu nitakuwajibisha mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Madunda, umechokoza moto usiozimika.
Mimi nimekubali, ni kweli nakiri kwamba ni kweli nimefanya makosa hayo, na niko tayari, napaswa kupewa adhabu yoyote itakayostahili, lakini
Lakini nini?
Na wewe unatakiwa uyajue makosa yako.
Yapi hayo?
Wewe umemteka mlinzi wako Jumbo na kumfanya mfanyakazi asiyokuwa na mapumziko, kisha wewe unatoka na mke wake. Kama haitoshi, umemuua Tota wewe ili asimuue dada yako. Sasa kwa taarifa tunayoaminika katika himaya yetu, Jumbo na mkewe tayari wameshatoka kwenye mipaka ya himaya hii, wako wanaenda kwenye himaya nyingine. Sasa kama haitoshi, mtoto atakayezaliwa kule atakuwa ni himaya ya kule, sio himaya ya huku tena. Unalijua hilo? Kwa taarifa zinazoaminika katika himaya hii kwamba Jumbo na mke wake wameshavuka mipaka ya himaya hii, wako kwenye himaya nyingine, na akijifungua kule yule mama, mtoto yule atakuwa wa himaya ya kule, sio himaya ya huku. Hivi unatambua kama ule ujauzito ni wa kwako?
Wakulu, mimi ni wa kutoka kijiji kingine, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya kuwaondolea dhambi zao. Wamefanya makosa makubwa sana ambayo kawaida ya mizimu iliwagharimu watoe kiumbe cha miguu miwili, lakini baada ya maombi makubwa sana tukakubaliwa kutoa kiumbe cha miguu minne. Hivyo leo basi tunalifanya jambo hili kutekeleza agizo la mizimu. Nadhani mmenielewa. Haya, mmekwishaondolewa dhambi zenu, kwa maana mmepata msamaha. Lakini mkumbuke ya kuwa bahati haijirudii mara mbili. Mtakigharimu kijiji chenu. Nadhani mmenisikia wote, mmenielewa? Asanteni.